So kinyonge, mzigo unaanzia mitaa hii hapa. Bidada anarudi nyumbani kwake, anashangaa kumuona mtu ambaye hata hamuelewi. Akashangaa. Mama yule pale baada ya kumuona mwanae akasema, mwanangu, miaka miwili sijakuona. Yaani nimefurahi kabisa. Ni wewe kweli umebadilika namna hii? Ni mtoto wangu kweli au naota? Sasa huyu bibia akawa anashangaa, "Oi, hapa nani kakuleta? Umekuja kufanya nini? Mbona sikuelewi mwanangu, unasema nini?" Mara ghafla mume wake huyo hapo akaingia. Akamwambia, vipi mke wangu, kuna shida gani hapa? Hamna, sijui huyu nimemuona hapa ni nani? Huyu bwana ndo housemaid wetu bwana, ndo mfanyakazi wa hapa. So amekuja hapa, ni mgeni nimeletewa. Hapana, nilikuwa sifahamu, kumbe ndo housemaid huyu. Sawa, haina shida jamani. Vipi jamani mama, kazi utaziweza kweli za hapa ndani? Nitaziweza. Basi mpeleke chumbani hapo. Basi fresh. Bibi huyo hapa akaamua kumchukua bibi mkubwa moja kwa moja kwenda kumuelekeza katika chumba chake kizuri ambacho cha kuishi. Huyu bibi mkubwa bwana ni mtoto wake kabisa huyu binti. Lakini huyu binti anamkataa kabisa mama yake, akamvuta moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Akamwambia, we, huku nani kakuleta? Unataka kuniharibia maisha yangu wewe? Unajua mimi nimesemaje hapa mpaka nimeamua kuishi maeneo haya hapa? Wewe ndo unataka kuja kuniharibia maisha yangu. Wewe unavyozana unavyokaa hapa. Mimi nakwambia, jamani mwanangu, nimefurahi kukuona wewe, lakini wewe una kabisa furaha na mimi. Hivi kwa kweli miaka miwili umepotea, hujanijua mimi na hali gani? Hapana, sitaki kujua uliishi namna gani. Wewe unajua na mimi maisha nilopitia mpaka nimefikia hapa. So sitaki unidisturb. Saizi naisha maisha yangu luxury. Kwa hiyo wewe fanya kilichokuleta. Sitaki uniite mwanao wala sitaki uniite chochote. Basi bibi akafungua mlango na kuondoka zake. Lakini bibi mkubwa akiwa na ghadhabu vibaya mno, anashangaa mtoto wake mwenyewe wa kumzaa anamkataa kabisa. Basi mida fulani hivi asubuhi, mchizi akamuita yule bibi mkubwa akamwambia, bwana, leo nitakulipa mshahara mzuri sana. Bibi mke wake akafika akamwambia, we, mshahara wa hela zote hizi, kazi zenyewe ziko wapi hapa? Hela yote unataka kumlipa eh? Kazi gani ambayo unaifanya hapa? Hiyo hela nyingi sana. Hapana bwana mke wangu, mimi naona hiyo ndo kiasi ambacho kitachomfaa. Sawa mama, endelea na kazi, fanya kazi vizuri kabisa. Mke wangu njoo basi nikuage kidogo maana nahitaji kwenda kazini. Kwa hiyo usiwaze, ni hela ndogo tu. Akambusu pale mpenzi wake ili aelekee zake michongoni. Baadaye mchizi kutoka, yule bibi mkubwa bwana, mtoto wake akamuita akamwambia, wewe, hivi nani amekwambia uje katika hii nyumba? Yaani binti yangu, hivi ni kweli au? Nimeshakwambia, alokuambia uje katika hii nyumba nani? Nimeshakwambia fanya mambo yako, fanya kazi zako. Hivi wewe binti upo serious kabisa? Mimi najua mwenyewe nilivyohaso mpaka nimefikia naishi hapa. Kwa hiyo sitaki unichanganye maisha yangu, sitaki uniambie kama mimi mtoto wako sijui nani, mimi sikujui. Nimeshakwambia tuishi kila mtu na maisha yake katika hii nyumba. Sawa? Ukinisumbua naweza nikakufukuzisha hapa. Basi bibi mkubwa akabaki na magazabu vibaya mno. Mchizi alivyorudi mida fulani hivi ya jioni, akarudi na mzigo hivi, lakini bibi akampokea. Asante sana kwa mzigo. Akamwambia, hapana, huo sio kwako. Kweli mume wangu sio kwako. Naomba nikabidhi huu kwa ajili ya housemaid nimemletea, maana naona ana vitu vichache sana, kwa hiyo anahitajika kumnunulia vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikamsaidia. Lakini huyu bibi akiwa na magazabu akawa anajiuliza, sasa kwa nini umemnunulia vitu vyote vizuri hivi? Zawadi si ulikuwa unanileteaga mimi? Mama, sorry, unaweza ukaje mara moja, kuna mzigo wako kidogo. Basi mchizi akamuita yule bibi mkubwa pale ili amkabidhi mzigo wake. Jamani baba, umerudi? Nimerudi mama. So unaweza ukakabidhi tu huu mzigo wako, nimekuletea vitu vidogo vinaweza vikakusaidia.
Basi pale bi mkubwa mazaga yake nini, akabaki kwa mpenzi wake. Lakini mpenzi wake akiwa na magazabu vibaya mno, amekasirika kwa nini hajamletea zawadi siku hii nzuri ya leo. Lakini akamwambia bwana, haina shida. Baadaye mida fulani hivi ya kula, akawa mchizi kafurahia kisenzi umchiusi yani. Akamwambia hiki chakula ni kizuri vibaya mno. Hii ndio maana nzuri sana kupata msaidizi. Hivi chakula kizuri nilishakwambia. Sasa hii bibi huyo hapa akawa amejisahau kabisa kwamba huyu mchizi ashamwambia kwamba ana mama ana wazazi. Akamwambia nilikwambia mama yangu anapika vizuri sana chakula. Kwa hiyo wewe umeona kilivyokuwa kitamu. Sasa mchizi akadua, akamwambia huyu ni mama yako au? Hapana, namaanisha yule mama ambaye nilikuwa naishi naye kwenye nyumba kule ya yatima, ndo hivyo ninachomaanisha. Sawa, nikajua huyu ni mama yako. Basi sawa. Bibi kuna wakati kama anamkubali fulani hivi bibi mkubwa wake, lakini ile haieleweki yani. Ghafla basi bibi akaja pale yule mama yake na yule binti. Akamwambia vipi jamani? Mama, chakula kizuri sana. Nimekifurahi na nimeenjoy. Fanya mpango na wewe ule. Basi mtoto wake alimkataa katu katu, akamwambia wewe mimi sikujui na sitaki uniiteite. Bibi mkubwa alivyoingia chumbani akawa anawaza sana. Kesho yake asubuhi alipofika, alipomaliza kazi zake akaamua kuosha gari la mchizi. Mchizi alipotoka ndani akamwambia mama, Unafanya kazi gani? Wewe kazi zako za ndani bwana. Kazi zako za ndani, wewe kazi za nje achana nazo. Ah jamani baba, nimeona tu jamani nimemaliza kazi za ndani, sina kazi, nikaona bora nikuoshee hata gari lako. Hapana, naelewa. Lakini wewe kazi zako ni za ndani, sio za nje. Binti yake kama anachungulia pale. Anashangaa jamani, ah basi sawa, haina shida. Mimi nitakuja kukusaidia tuoshe wote. Haina shida kabisa. Ah basi sawa, tuoshe wote kwa pamoja. Lakini yule binti akiwa ana maghadhabu sana. Baadaye bi mkubwa yuko zake jikoni anafanya fanya mpango wa kuosha vyombo nini, mama mengine aendelee. Mara binti yake huyu akafika, akamwambia wewe mama, nani aliyokupa ruksa ushike gari la mume wangu? Wewe kazi zako si za ndani eh? Yaani wewe kazi zako za ndani, lakini ushaanza kujishobokesha, yani kama umo ndani umeshaanza kujipa utawala fulani hivi eh? Wewe unadhani mimi nimepitia maisha gani wewe eh? Nimepitia maisha magumu, nimepitia maisha magumu ambayo wewe huwezi kuyaelezea hata kidogo. Sasa lakini binti yangu, mimi nimeelewa umepitia maisha magumu, lakini hivi wewe unajua mimi nilipata tabu kiasi gani mpaka mume wangu alivyofariki, baba yako wewe alivyofariki. Nimehangaika kukusomesha, nimekulipia ada, nimefanya kila kitu. Mara ghafla kuna mlango kawa unagongwa pale. Mchizi huyo hapo akawa amesaidia. Akaona, "Eh, hey, jamani bibi yangu vipi? Nimesikia kila kitu na sitaki uniguse. Wewe hivi wewe ni mwanamke wa aina gani wewe eh? Huyu kumbe ni mama yako? Hapana, sio mama. Huyu ni mama yako, nimesikia kila kitu. Hivi wewe unamkataje mama yako wewe eh? Huyu mama yako kateseka vibaya mno eh, kukulea wewe, lakini wewe unamkataa mama. Wewe unamkataa mama yako kabisa eh? Unajua mimi ninavyofikiria ni namna gani mama yangu alivyokuwa hayupo. Basi mchizi akaonekana kukasirika, akawa anaondoka, akamgeukia mama yake, kuonekana kama mama yake kashamharibia hivi. Mwamba akawa anazidi kutoa magazabu. Jamani baby, usiharibu ndoa yetu. Nimesikia kwa masikio yangu yote mawili kwamba yule ni mama yako. Hivi kweli uko serious unamkataa mama yako wa damu alokuzika, alokulea wewe toka utotoni? Unamkataa serious kabisa eh? Hapana, wewe uwezekani kumkataa mama yako. Hapana baby, naomba unisamehe. Yote nilikuwa nataka tu ili tuendelee wote kwa pamoja, nisiharibu maisha yangu. Sawa, nimeelewa. Nimeshakutolea nguo zako, kila kitu chako. Nahitaji uondoke katika nyumba yangu. Fanya haraka. Basi sawa, mimi nitaondoka na mama yangu. Mama yako toka lini? Wewe ulishamkataa huyu kama sio mama yako. Huyu utamwacha hapa hapa. Kwa hiyo nataka umuoe mama yangu au? Kwa hiyo ushaanza tabia mbovu, si ndio? Kwa hiyo mimi nihitaji kumuoa mama yako, si ndio? Naona unazidi kunichanganya kichwa changu. Basi bibi akazidi kuomba msamaha, analia vibaya mno, maana shida ndo zilizomfanya mpaka mkatae mama yako. Kwa hiyo huyu wewe unahisi sio mama yako, si ndio? Mimi unadhani sijasikia kila kitu. Huyu mama atabaki hapa hapa, mimi nitaishi naye kama mgeni wangu, ila wewe hautokaa hapa. Naona ushanichanganya akili yangu. Hebu toa basi. Bi mkubwa akawa anahitaji kama kumsaidia hivi mtoto wake, maana damu nzito kuliko maji mzee, lakini ana namna, maana ndo tayari binti yake ameshafukuzwa. Mida fulani hivi kafika, wakaamua kutulia wawili wenyewe wametulia pale, lakini mchizi akamwelezea kwamba yeye amepoteza mama yake kipindi ana miaka 2 tu, kwa hiyo hajawahi kabisa kupata upendo wa mama, lakini ipo tayari kukaa na yeye pale, akamlea kama mama yake. Kwa hiyo mambo mengine yote nitahudumia. Basi bi mkubwa pale aliongea maneno mengi kwamba anasumbuliwa na ugonjwa, ana fedha, lakini mchizi alimwahidi kila kitu kitakuwa sawa, atampigia dokta wake na atamtibu vizuri kabisa kwa uhakika. Basi akamwambia ngoja nifanye mpango nikuandalie chochote kitu. Basi wewe saa hizi sio mfanyakazi hapa, mimi naishi wewe kama mtu na mtoto wake. Basi leo mchizi amerudi zake katika harakati zake. Alipofika pale akamwambia, vipi bibi mkubwa, pole sana, naona umeshinda mwenyewe peke yako. Vipi dokta alikuja alisemaje? Ah, nashukuru kweli babangu, dokta amekuja hapa amenipima, mambo yote yameenda fresh. Basi mida fulani hivyo alitoka out wakarudi nini, unajua ile mchizi ana misi sana penzi la mama yake, kwamba amevyomuona huyu hapa akaona mfanye tu kama mama yake. Basi leo hii hapa bibi mkubwa ametaa sana ndani, anamuwaza sana mtoto wake namna gani maisha anayoishi. Mchizi alipotulia pale akaenda kumuomba, akamwambia please, naomba umsamehe tu mtoto wangu, unajua bwana, mimi naomba umrudishe tu hapa awe tu kama mfanyakazi, maana ukitaka kujua kama mtu kabadilika lazima umpime kwa huduma yake anavyoifanya. Kwa hiyo hapa arudi tu kama mfanyakazi atuhudumie, mambo mengine yote yawe safi. Kwa hiyo tukimuona tabia yake imebadilika, unaweza labda ukamfikiria hata mara mbili mara tatu. Sawa mama, lakini bwana mtu yule kama tabia yake ni tabia yake tu, hawezi kubadilika. Niamini kwamba mimi ni mkubwa, wewe tukae tu hapa tuishi vizuri, hakuna chochote. Basi sawa, nitakufikiria kwa hilo mama. Ah, sawa bwana. Basi mchizi alivyotulia hivi akaamua kumpigia bibia, vipi mambo baby? Ah, nimemisi kweli, nimekaa hapa siku ya tatu kwa rafiki zangu, sina pa kwenda wala nini. Basi mchizi akamrudisha ile leo hapa asubuhi sana alipofika pale, akamwambia vipi, mbona mpaka sasa hizi hujamaliza kuandaa chai? Yaani muda wote ulikuwa unafanya nini? Sorry, nilikuwa naandaa, nimechelewa kidogo. Fanya haraka.
Basi unajua mwamba akawa anamfanya kama housemaid kweli, yani kwamba akichelewa kupika nini na gazabu, yani ile anamfokea sana. Lakini bi mkubwa akaonekana kama kuna upendo fulani hivi anataka kumpa hivi mtoto wake, si unajua tena. Basi akamwambia, jamani, kama wewe hujala, hebu chukua basi hata hiki chakula kidogo, wewe nenda, maana mimi sijazoea sana kula mikate mikate, si unajua sisi tumezoea kula magimbi. Basi bi mkubwa akaondoka zake yule, akamwambia bi mkubwa, si tuliongea kabisa, huyu anatakiwa kuonekana kama mfanyikazi hapa ndani. Sawa jamani, si anakula tu kidogo, mimi sijazoea. Hapana bwana, tulishaongea, tulishazungumza yote haya kwamba wewe unatakiwa kula, si unajua una dawa mama, hebu fanya mpango ule bwana, mimi nahitaji kwenda zangu kazini na kisitokee chochote, yani humu ndani usifanye kazi yoyote, sawa? Basi mida fulani bibie akiwa na deki deki pale ndani, mama yake akatokea akamwambia, vipi mwanangu, mbona unalia? Hebu njoo kwanza ukae hapa chini tuzungumze kidogo. Akamwambia mama, najuta, yani najuta kabisa kukufanyia hivi, yani naamini kabisa, yani sijui ilitokeaje mpaka mimi nikakutokea kukukataa wewe mama yangu, yani naomba unisamee kabisa, sio yote yani niliyafanya kwa sababu nilijua labda huyu mwanaume nikimwambia wewe ndo mama yangu hata niacha, kwa hiyo naomba unisamee sana. Basi bi mkubwa tena, si unajua damu nzito kuliko maji, akamkumbatia pale mwanae akamwambia, basi mwanangu, haiwezi katokea, basi fresh, mimi niko tayari kuanzisha biashara na nitaondoka mimi na wewe hapa. Basi sawa, muda ukaenda pale. Kesho yake asubuhi sana, mchizi uko zake na PC yake pale anafanya fanya biashara zake. Bibie huyo hapa kamwandalia kidogo kahawa. Basi akamwambia, nani kakwambia mimi nataka kunywa kahawa? Hapana, si nilijua tu kila asubuhi wewe unapendaga kunywa kahawa. Sawa, lakini samahani, naweza nikakaa kidogo nikaongea na wewe? Akakaa pale karibu yake, mchizi akamtupia jicho, akamwambia basi sorry sorry. Basi bibi akasogea kidogo kwa nyuma, akazidi kumwambia, naomba unisamee, naomba unisamee kwa kila kitu ambacho nilichokufanyia, maana ilikuwa sio chaguo langu kufanya hivyo. Mtoto wangu nilikuwa nategemea kwamba nikikwambia ukweli labda unaweza ukaniacha au la, lakini ilikuwa sio hivyo hivyo. Basi mchizi pale akazidi kumsikiliza bibi, lakini akamwambia hivi, mimi naelewa sana na wewe, sikutegemea kabisa kama utafanya vitendo kama hivi, ila maana mama yako ndo kila kitu. Yaani mama yako fikiria alivyokuwa na upendo, kakurudisha hapa na yeye ndo alivyonipropose. Basi mchizi akamwambia, basi mimi niko tayari kukusamehe na ndoa yetu itarudi pale pale na tutakaa wote hapa kwa pamoja, hakuna mtu yoyote kuondoka katika hii nyumba. Wewe ndo chaguo langu la peke yangu. Kwa hiyo na imani kwamba tabia yako imebadilika na kila kitu na roho yako iko safi na salama. Basi wakaanza kufurahi pale, wakacheka. Basi mchizi tayari amerudisha goma lake ki star fulani hivyo. Kwa bana, usisahau kusubscribe, kulike na kuendelea kuangalia.